Ni kama vile kundi la P Square ndio limefika tena mwisho, like washikaji hawawezi tena kufanya kazi pamoja, Paul na Peter. Hawa ni mapacha kutoka Nigeria ambao waliunda kundi la P Square, na kila mtu anaelewa ukubwa wa kundi hili la P Square ambalo limekuwa na mapacha wawili, Paul na Peter. Tuliona kulikuwa kuna ile video ambayo ilisambaa sana, ilikuwa viral sana kwenye mitandao ya kijamii, ilionyesha kama vile P Square wamezinguana, wame kama wanagombana na nini, na Peter alikuwa anataka kuwa like hilo kundi livunjike, lisambaratike, kila mtu awe na issue zake. Na baada ya hapo Peter akawa anafanya shows peke yake, akawa anaenda miji tofauti tofauti, anafanya shows peke yake Dubai, Marekani. Na pia Peter akafungua channel yake ya Vevo ambayo anaweka videos zake. Alianza kuupload video yake ya Cool It Down, na kabla mwezi mmoja haujaisha amedrop tena ingine, For My Head, something like that. Yes, For My Head. Sasa pacha wake tena mwingine Paul Okoye naye amefungua channel yake ya Vevo. Alitangaza kwenye akaunti yake ya Instagram kwamba jamaa anakuja naye na channel yake ya Vevo, akasema soon channel yake itakuwa ipo tayari ya Vevo. Ina maana kila mtu atakuwa anafanya kazi kivyake, ana upload kwenye channel kivyake, hawatoweka kazi zao za kwa pamoja kwenye channel yao ya P Square. Kwa hiyo kila mtu ana channel yake, na hii inaonyesha sasa hata zile jitihada za watu kama kina Don Jazzy tunasikia walikuwa wanajaribu kutaka kuwapatanisha P Square, Paul na Peter, na mtu kama vile 2Baba Two Face alionekana ni legend mkubwa wa muziki wa Nigeria, kama vile kulikuwa kuna story naye anataka kuwapatanisha, lakini inaonekana kama vile jitihada hizo zimegonga mwamba. Ni kama vile Peter ameamua kuchukua 50 zake na Paul naye akasema sio kesi, kama vipi naye mwache endeleze tu na mishe zake, na Paul amesema kwamba channel yake ya Vevo itaanza kuwa inapatikana soon, kwa kila mtu atakuwa anaweka ngoma zake kivyake. Na hii dalili sasa hivi inaonekana ni mbaya sana, kwa sababu ndio kama vile sasa hakuna tena siku ambapo watu wanaweza kwa hizi siku za karibuni sasa hivi kuwaona P Square wakifanya kazi kwa pamoja. Anyways, we mtazamo wako ni aje? Unafikiri kwamba Peter ataweza mwenyewe, Paul ataweza mwenyewe, P Square bado ina kila sababu irudi wafanye kazi kwa pamoja, au it's about time kila mtu afanye issue zake kivyake vyake? Dondosha comment yako hapo chini, ni follow kwenye Facebook, Instagram, Twitter, Snapchat @lilommy. Tembelea lilommy.com kwa habari kibao za burudani, na hakikisha una subscribe kwenye channel hii LilOmmyTV.